What's up, my beautiful people? My name is Breezy Kidash, call me the Cruiser, and this is Wangino Media. Tuko powered by For Studio, wanakwambia we flame memories. Ukitaka picha kali, video za maharusi na vitu kaa hizo, ili ndio kimbilio pekee mjini. Yeah. Straight up leo bana, tuko na Anjella. It's a sad story baada ya Anjella kuweza kupost kwenye Instagram page yake maneno ambayo yameumiza sana Watanzania. Ikumbuka Anjella ana tatizo la mguu, mguu wake umevimba, umekuwa ni mkubwa na amezunguka sehemu nyingi sana kujaribu kutafuta msaada lakini imeshindikana. Na ikumbuke Anjella alikuwa amesainiwa kwenye lebo ya Konde Gang chini ya Harmonize pamoja na wasanii wengine wengi, ambapo mambo ya sitofahamu yalitokea na Anjella kuweza kutoka kwenye hiyo lebo ya Konde Gang baada ya mambo kuzuka. Unajua mambo kazi hilo walihusishwa hawa wawili kuwa na mapenzi, mahusiano ya kimapenzi, na kipindi Harmonize na date na Kajala na mambo kama hivyo. So today bwana ameweza kutoa ukimya na ameweza kusema yale ambayo yanamsibu, na kama jinsi alivyoandika kwenye Instagram page yake na kunukuu: "Habari wa Tanzania wenzangu, mtoto wenu nimeona nichukue kwenu nichutame kwenu kwa sababu nimefika sehemu ya kukata tamaa kabisa na huu ugonjwa wangu. Nimehangaika na kuhaidiwa sana na watu binafsi bila mafanikio. Ingekuwa inawezekana kumtumia kila mtu maumivu yangu ninayopitia, naamini hakuna mtu yeyote angeweza kukaa nayo hata kwa sekunde. Nakosa confidence, natumia dawa nyingi sana bila mafanikio. Matibabu haya hayakiishi bila mafanikio. Sina budi kumwacha Mungu mpaka pale wakati sahihi wa mimi kupona utakapofika. Kuna wakati naona wenzangu wakifanya mazoezi na alikwa kwenye marathon nyingi mno, lakini naumia sana, siwezi kushiriki mambo mengi hasa ya kimichezo. Najua Mungu ndiye muamuzi wa mwisho, nami naamini andiko langu limetoka kwake, ndiyo maana nimekuwa nikimuomba sana anipe msaada wa hili. Nimekuja kwenu leo, naomba msaada wenu na matibabu ya uhakika ambayo mimi binafsi siwezi kumudu, kwani ni zaidi ya milioni 13 za Kitanzania. Nimepata hospitali ya hapa hapa nyumbani Tanzania. Mwenye kuguswa na hali hii anaweza kunichangia kupitia namba 0683658961, jina ni Anjella Samson, au kwenye bank account ya CRDB 015270947460, jina Angela George Samson. Na atakayeweza kuguswa na haya mambo inabidi tu amcheke Anjella na aweze kufanya utaratibu au huruma au kumsapoti tu kwenda kutibu maradhi ambayo anapitia, maana inaweza ikaa sio yako, kesho inaweza kaa ya kwako, inaweza kaa ya mdogo wako, inaweza kaa ya ndugu na vitu kama hivyo. Yeah, so it's a sad story. Tuzidi kumsaidia ndugu yetu, tuzidi kumsapoti. Ni msanii wa Tanzania, anazidi kufanya vizuri, but ndo hivyo tena. Yeah. Kwenye next one tuko na Diamond Platnumz, ambako Diamond Platnumz ameendelea ku make headline kama jana nilivyokuambia, alisema kuna iftar ambayo ataweza kuifanya the Superdome Masaki, na today bwana imeenda kufanywa na imekuwa noma kinoma noma baada ya kuonekana wasanii wengi kupokea mwaliko huu na kuweza kufika kwenye iftar hiyo bana. Kulikuwa kuna maakuli, kulikuwa kuna mambo kibao yani ya kutisha. Yeah. So Diamond ameweza kushukuru na vitu kama vile wametokea wasanii kama kina Whozu, wametokea wasanii kama kina Doto Magari, celebrity ambao ni wengi, yeah, wameweza kuhappen pale, kina Seleman Jafo na vitu kama hivyo. Na mimi sina la ziada bana, naenda kusign out na tuonane tena siku nyingine. My name is Breezy Kidash, Comment the Cruiser, and this is Wangino Media. Usisahau kutufollow kwenye Instagram page na usisahau kuja mjini YouTube kusubscribe na kutia macomment ya kutosha. Yeah, I'm out. What's up, what's up?